Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Al-mannan bin ni'am al-jisam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله ويا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي كعادتنا بتقوى الله عز وجل، فإنها دثار المؤمنين وشعار المتقين ووصية الله فيكم أجمعين. أيها الإخوة الأعزاء، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo cha kutuimarisha mwaka hadi mwaka kwa lengo la kuendea uthubutu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutuimarisha mwaka hadi mwaka, akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mwaka kwa lengo la kuendea uthubutu, kwamba Ramadhani inatufundisha nini, inatuelekeza nini, na nani anaimarika kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani uthubutu huu ndiyo nyenzo ya maendeleo. Uthubutu huu wa kudiriki kuifunga Ramadhani ndiyo nyenzo ya maendeleo. Na nyenzo hii imesimamiwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza al-idhharu bin-naqsi, cha pili al-idhharu bidhambi. Kuna watu ambao wamekuwa wakihofu sana kufunga mwezi wa Ramadhani, na ikisogelea Ramadhani ikakaribia, baadhi ya watu husema mimi siwezi kufunga. Hii ni al-idhharu bin-naqsi. Jambo hili limetawaliwa na mapungufu. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kusema siwezi hali ya kuwa hujathubutu. Uthubutu ni jambo kubwa sana. Kuna wengine wanakwepa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu tu anaogopa ile habari ya kushinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Anaingiwa na hofu, anahisi kwamba atakufa na njaa, anakosa uthubutu. Ile hofu inampelekea mpaka kuacha kufunga na visingizio vingi sana. Tunao watu wa namna hiyo, tunaishi nao kwa miaka mingi. Hujasikia mtu ana madonda ya tumbo, lakini kwa ile idharu nafsi, basi mtu anaanza kufanya hila za kuacha kufunga na mwisho wa siku pia hafungi. Haya mapungufu makubwa na ni jambo baya kabisa kwa Muislamu kuhofu ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi yetu anakuwa na al-idharu bidhambi, yeye anajitambua kwamba ana makosa aliyoyafanya mbele ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana hofu kutubia, akihisi kwamba watu wengi wanamfahamu tabia yake. Kama alikuwa ni mwizi ni mwizi, kama ni mzinifu sana basi ni mzinifu. Kwa anahisi kwamba hivi nikitubia watu wataamini kwamba nimetubia. Mwisho wake anaacha kutubia. Al-idharu bidhambi imegawanyika kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni yule mtu ambaye anajua amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akahisi makosa anayo, akamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna yule mtu ambaye anahisi kwamba makosa anayo, lakini akawahofu watu kwamba anaona aibu kutubia, watu wataona kwamba huyu hajatubia, yani hawatoamini toba yake. Ala, hivi unatubu kwa ajili ya watu? Mwanadamu anapotubu ama anapofanya ibada anamwabudu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anapofanya kheri anaifanyia kheri hiyo nafsi yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Yeyote man amila, ile man ni katika sighatul umumi, man amila salihan, yeyote atakayefanya kheri anaifanyia nafsi yake, fali nafsihi, wa man asaa fa alaiha, na yeyote ambaye anayefanya uovu basi ule uovu ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Wama rabbuka bidhalami lilabid, Mola wako ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila anayefanya ibada ajue anaifanya kwa ajili ya nafsi yake, haifanyi kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo al-izharu bidhambi, mtu ambaye anahisi kwamba nitakuwa na makosa nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni juu yake kwa haraka sana kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akatubie apate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya iliyoanza, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kwamba ametufaradhishia sisi ibada ya funga. Funga si hiari ya mtu, bali funga ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufunge kama ambavyo walivyofunga waliokuwa kabla yetu sisi. Allah akasema la'allakum tattaqun. Lengo na madhumuni ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na madhumuni ni kuwa wacha Mungu, twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama tukiwa salama salimin. Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu, asije mtu akafikiria kwamba baada ya kufunga Ramadhani siku 30 yeye tayari kishakuwa mcha Mungu. Fikra hii itakuwa si sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokiangalia ni natija tu Ramadhani, ile faida ambayo Muislamu ameipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu, ninasema kila siku, kuna watu wanaishi na wanawake si wake zao. Kuna watu maisha yao zaidi ya mwaka mzima wanakunywa pombe, ni walevi. Kuna watu wanamuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wacheza kamari. Leo kamari imepambwa sana, imepambwa kweli kweli, mpaka imebadilishwa na majina sasa hivi inaitwa kubeti. Nini kubeti? Kubeti nini? Kubeti ni kamari, na kamari ni haramu. Leo mtu anabeti mwaka mzima, anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu afunge siku 30. Kwa hizo siku 30 ama 29 tayari yeye mcha Mungu. Hii habari si kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia natija baada ya jambo, kwamba hii Ramadhani uliyofunga, je, baada ya Ramadhani umekatazika? Allah Tabaraka wa Taala anatutaka baada ya Ramadhani tuishi kama ambavyo tulivyokuwa tukiishi ndani ya Ramadhani. Kama ndani ya Ramadhani watu hawalewi, baada ya Ramadhani wasilewe. Kama ndani ya Ramadhani watu hawazini, vivyo hivyo na baada ya Ramadhani watu waache zina. Ile Ramadhani itakuwa imewakataza, athari inapatikana. Allah asema la'allakum tattaqun, kwa kufanya hivyo mtakuwa wacha Mungu. Lakini ucha Mungu sio kushinda na njaa, hapana. Ucha Mungu ni natija tu Ramadhan. Baada ya Ramadhani, je, uliwaidhika? Darasa nyingi zilitolewa misikitini, mawaidha mengi yametolewa. Je, yamekutoa katika hali moja kwenda katika hali nyingine? Hii ndio anahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanaswali, wanaswali lillahi alhamd, lakini hii swala, nini lengo la swala? Tunaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kazi ya swala ni kumzuia mtu, kumkataza na maovu na machafu. Yule ambaye anaswali hali ya kuwa bado anamkosesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo Mungu anataka kwake, anamkosea Mungu, anayefanya ya haramu.
Kwa mujibu wa sheria swala hii bado haijamkataza. Na kwa kuwa swala hii haijamkataza, basi kumbe swala yake ni habaa manthura, sawa sawa na vumbi ambalo lilikutimika. Muislamu anatakiwa aswali, halafu ile swala imbadilishe kutoka katika hali moja aliyokuwa nayo mbaya kumpeleka katika hali nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Na kutenda jambo la kidini kwa kutegemea thawabu, huu ni udhaifu. Na wengi miongoni mwetu tunafanya mambo ili tupate thawabu. Yaani huu ni udhaifu mkubwa kweli kweli, mkubwa kabisa. Lengo la saumu ama lengo la swala si kupata thawabu, Waislamu sikilizeni vizuri, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ubadilike baada ya Ramadhani, uende katika mustakbali ambayo yeye Mungu anautaka. Lakini pia uswali, ile swala ikukataze na maovu na machafu ili ufikie daraja ya uchamungu. Hili ndio lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka. Baada ya kukamilisha vigezo, basi Mungu atakulipa thawabu kama zawadi. Lakini thawabu si lengo la kufanya. Leo kuna watu wanasoma sana Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, Allah alipe kheri sana. Kuna watu pia wanasoma Qur'ani sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah alipe kheri. Lakini mbaya zaidi, walio wengi wanasoma Qur'ani ndani ya Ramadhani ili wapate thawabu. Hii si kweli, si kweli. Qur'ani ina lengo maalum. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo atakuwa ametuletea Qur'ani tupate thawabu? Hapana. Na kama kwa mtu anafikiria kwamba kusoma Qur'ani atapata thawabu, bado hajaelewa madhumuni ya Qur'ani, hajaelewa malengo ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka, ni kitabu ambacho hakina wasiwasi. Allah akasema hudan lilmuttaqin. Muislamu anatakiwa asome Qur'ani kama muongozo kwake. Je, baada ya kuisoma Qur'ani amefaidika na nini? Baada ya kusoma Qur'ani ameelewa nini? Kwa akisoma Qur'ani akajua lengo la Qur'ani, baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa natija ambayo ni thawabu. Sasa sababu kazi ya Qur'ani si thawabu, kazi ya Qur'ani hudan lilmuttaqin. Mungu anasema hivi. Allah hakusema kwamba nimekuleteeni funga ili mpate thawabu, someni Qur'ani ili mpate thawabu, someni, fungeni, swalini ili mpate thawabu. Si malengo ya Mungu hayo. Na kama mtu ataelewa kwamba akisoma, akiswali, akifunga ndio anapata thawabu, basi haya ni mafuhumu mukhalafa, amefahamu tofauti, kinyume na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tufungeni ili funga itubadilishe, tufanye yale ambayo Mungu anayaridhia na tuache yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Lakini pia tuswali ili swala itukataze, ituzuie, itufunge na maovu na machafu, ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuisome Qur'an kwa lengo kwamba Qur'ani hii hudan lilmuttaqin, Ndiyo mwongozo wetu, ni mwongozo kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani itakuzuia, Qur'ani itakufundisha. Mtume asema ukitaka kula, kula kama anavyotaka Mungu. Ukitaka kutembea, tembea kama anavyotaka Mungu. Ukitaka kuzungumza, zungumza kama anavyotaka Mungu. Qur'ani ni hudan lilmuttaqin, lazima ikuongoze kwamba Mungu anataka tufanye nini kupitia Qur'ani. Tunaongozeka kwa Qur'ani, tunawaidhika kwa Qur'ani, lakini tukisoma Qur'ani kwa lengo la thawabu bado, tukiswali kwa lengo la thawabu bado, lakini pia tukifunga kwa lengo la thawabu bado, tumekwenda mukiban ala waji, sivyo ambavyo alivyotukusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe katika utaratibu huo. Zangu Waislamu, muda hautoshi na umekwisha tayari, japokuwa kusema ni mengi, lakini niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona haki kama hii ni haki tuifuate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona batil kama hii ni batil tuepukane nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi baada ya Ramadhani kama ambavyo tunavyoishi ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunanyanyua mikono tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wacha Mungu baada ya Ramadhani. Qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam, at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu wal musiru ala dhanbi kalmustahzi'u bi rabbih. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu sujud wa fadda minhu kullu mawjud المقدمين بصفات الجلال والجلال صفات الواحدة الربوبية في الوحدانية بصفات الذات المتفضل بصلاة النوال والنوال صلاة السميع الخبير بالجزئية الكلية المتعالى عنه عن كل ما تصورون. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni, lakini bila kusahau nafsi yangu, sote kwa pamoja tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hili ndio jukumu kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu Waislamu, muda wetu hautoshi, lakini tuitumie Ramadhani vizuri ili itubadilishe katika matendo, itubadilishe katika tabia, lakini pia itubadilishe katika muonekano. Kwa kufanya hivyo sasa, baada ya kubadilika, Mungu atatulipa inshallah kwa fadhila zake, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa hayo. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم.
ورضى لصحابة رسول الله أجمعين، منهم أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى لقاء وجه كريم برحمتك يا خير من دعي. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.